Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, watoto wa Mungu, familia ya Mungu. Ninaitwa Mchungaji Daudi Maira Magulima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Ndugu wapendwa, nikukaribishe kwenye kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana na Maliza na Bwana. Wiki iliyopita au kipindi kilichopita nilitafakari na wewe aina ya maombi unayotakiwa kujua kwamba zipo aina tano, na kipengele cha mwisho nilisema ni yale maombi ya intercessor, maombi intercessor, maombi ya kuombea watu wengine. Nikasema yamegawanyika katika sehemu kuu mbili au tatu, kimwili na kiroho. Lakini pia sasa ukishamaliza kuomba juu ya kimwili na kiroho, unahitaji kuomba kwa ajili ya ulinzi juu ya wale watu ulio wakabidhi mbele ya Mungu unavyotaka wawe. Sasa siku ya leo nataka nizungumze na wewe mkao wa kuomba, au tunapokuwa tunaomba tunatakiwa tukae mkao wa namna gani au mkao wa aina gani? Mkao wa kuomba au tunapokuwa tunaomba tunatakiwa tukae mkao gani au mkao wa namna gani? Kwa sababu wakati mwingine imekuwa ni changamoto watu wengi kwenye madhehebu yetu, kwenye jumuiya zetu, kwenye dini zetu, kuna utaratibu walioweka. Wakati mwingine wanasema usipoufanya maana yake wewe umetenda dhambi. Kwa leo tunataka tupite kwenye Biblia. Biblia inasema nini? Au neno la Mungu linasema nini? Mkao wa kuomba, yaani tunapokuwa tunataka kuomba tunatakiwe tukae mkao wa namna gani? Ndugu mpendwa, tunaona maandiko hayaagizi au hayaelezei au hayatuambii mkao wowote juu ya kuomba, kwamba huu ndio mkao maalum, bali maandiko yanatuonyesha juu ya mkao au juu ya mikao mingi tunapokuwa tunaomba. Kwa Biblia haituelezei ni mkao gani unafaa na ni mkao gani haufai. Tuko sawa? Lakini Biblia imetaja unapotaka kuomba unahitaji ukae vipi. Tuko sawa? Kwa hiyo nataka tu tutafakari hapo. Wewe unapotaka kuomba unakaaje? Au mkao wako ukoje? Kwa hiyo kipengele cha kwanza Biblia inasema hivi, maandiko yanasema maombi ya kuomba umesimama. Kwa hiyo tunaona maandiko yanatuelekeza kwamba kama unataka kuomba, cha kwanza unahitaji ujue kwa nini unataka kuomba. Kujiuliza swali hili Linakusababisha ujue unakwenda kuomba maombi ya namna gani. Na ndiyo maana sasa unarejea kwenye aina tano za maombi. Kwa hiyo maandiko yanasema maombi ya kuomba umesimama. Kwa Biblia inatuthibitishia, maandiko matakatifu yanatuthibitishia kwamba kuna maombi ambayo unatakiwa kuomba ukiwa umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huo ni mkao mmojawapo. Ukisoma sasa uwe na hoja. Kumbe ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, familia ya Mungu, kumbe kuomba ukiwa umesimama siyo dhambi. Ukiwa umesimama, ufahamu wako, akili zako, nguvu zako, uelewa wako wote umeelekeza mbele za Mungu na unanyenyekea mbele za Mungu na umejishusha mbele za Mungu, rafu unalohitaji ambalo linakusukuma kwenda kuomba maombi, na mkao ambao utakuwa nao ni mkao wa kusimama. Kwa Mungu sio dhambi, kwa Mungu sio makosa, mradi uwe na kitu ambacho unamwelezea Mungu. Ukisoma Marko 11, mpendwa mtoto wa Mungu, Marko 11 mstari wa 25, neno la Mungu linasema hivi: nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Kwa hiyo unapokwenda kufanya maombi na umekaa mkao wa kusimama, maana yake ni lazima utambue kwamba maombi haya ninayokwenda kuomba nikiwa nimesimama ni maombi ya kuwasamehe watu. Nikiwasamehe watu, Mungu naye atanisamehe maombi yangu. Kwa hiyo lazima urejee kwenye aina za maombi ambazo nilikufundisha. Kipengele cha kingine kimojawapo ni kuhakikisha unasimama unawasamehe watu. Kwa hiyo unapokwenda kuomba ukakaa mkao wa kusimama, sio kosa mbele za Mungu wala sio dhambi mbele za Mungu. Kama wewe umeshindwa au una changamoto ya maombi ya kupiga magoti, kusimama ni mkao mmojawapo wa kufanya maombi, mradi ujue maombi unayokwenda kuomba ni maombi ya namna gani. Kwa hiyo ndugu wapendwa, hapa tunaongelea mkao wa maombi. Ujue aina mojawapo ya mkao unapokuwa unataka kuomba ni kusimama. Kusimama mbele ya madhabahu, kusimama mbele ya ibada, kusimama kwenye chumba chako cha maombi, kusimama hata mbele ya kusanyiko la watu, siyo dhambi, mradi unajua unachokwenda kukiomba mbele ya Mungu kiko mkononi na unakwenda kumwelezea Mungu. Hata kama wengine wanajiviringisha chini, hata kama wengine wanapiga ukuta mahali pale, wewe simama, hakikisha fahamu zako zote, akili yako yote, nguvu zako zote mwelekeze Mungu. Utasikia unapata majibu yako. Mungu anakujibu kupitia maombi unayoyaomba kwa mkao wa kusimama. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, kumbuka tunatafakari tu mkao wa kukaa tunapokuwa tunakwenda kuomba, lakini lazima huwe na kitu ambacho unamuelezea Mungu katika mkao wa kusimama. Mungu akulinde sana, Mungu akupiganie sana, Mungu akutetee sana. Wale wanaoweza kuandika, unaweza ukaandika hata Luka 18 mstari wa 13. Nikuombee ndugu mpendwa kwamba usiwe na hofu, usione kwamba maombi labda ni kupiga tu magoti. Hata kusimama ni maombi yanayotakiwa. Kwa hiyo Mungu akulinde, Mungu akupiganie, ujue mkao wa aina mbalimbali wa kufanya maombi. Usije tu ukatumie aina moja ya mkao, kumbe inakuchosha, inakuumiza, au haujisikii au uipendi. Ipo mikao ya aina nyingi nyingi Katika maombi kupeleka haja zako mbele za Mungu na Mungu atasikiliza. Usije ukadhani maombi ya kuomba ukiwa umesimama Mungu hawezi kukusikiliza. Mungu anakusikiliza. Kwa hiyo nikuombee mtoto wa Mungu, ujue tu mkao unapokuwa unafanya maombi. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen.